Suka ni vipi? Karibu sana kwenye Campus 411. You know what happens, Mentor Jack and 14, they like to call me the B.O.B, si ndio? Tuko kwenye Campus 411 na leo tunataka kujua boom limeshatoka. Yule waziri aliomba msamaha na mishe zikawa safi kabisa. So, tunataka tufahamu imekaa namna gani pale, wanafunzi wanatumiaje boom? Boom limesharudi na limechelewa hapa chuoni kwetu. So, inawezekana watu walikuwa na madeni sana. So, inawezekana nusu ya boom limeenda kwenye madeni na vitu kama hivyo. So, leo tukija kufahamu vitu vingi sana hapa. Boom limeenda wapi wakuu? Boom wanalitumiaje? Tutakuwa na mimi Jack 14, they call me the B.O.B. Usisahau tuna Campus Quest ambayo hiyo tutaangalia vitu vingi sana, tutakuwa tuna kirefu cha neno fulani, si ndio? Nani?
Yeah, naitwa Petro Ndengwe Mwamsule, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa mwaka wa kwanza, nasomea kozi ya journalism.
Okay, hivi wewe una boom eh?
Yeah, mimi nina boom.
Unalitumiaje boom lako?
Mimi kwa upande wangu kwa sababu mkopo sina, kwa hiyo kwa boom langu huwa naitumia kwenye kulipa ada.
Kwa hiyo lote unapeleka kwenye ada.
Ya, lazima yani kusoma kwanza kwa sababu sasa hivi ukiniangalia umri umeshaenda. Kwa hiyo kama umri umeshaenda, kwa hiyo sasa hivi ngoja nitafute kwanza nimalizie hichi kipande kilichobaki cha elimu, afu mwisho wa siku basi maisha mengine yaendelee kuruka mtaani.
Ehe. Yeah.
Kwa hiyo huku sio kwa mchezo.
Au si? Okay, so kabla ya kupata boom, najua hapa chuoni limechelewa.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa haukopi madeni nini, kwamba kuna sehemu ya boom ukapeleka kwenye madeni?
Kwanza mimi ni mtumizi mzuri sana wa Boom Advance.
Okay.
Ya, natumia vizuri sana hiyo. Kwa hiyo mpaka saa hizi hapa sidhani kama ada yenyewe inaenda kumalizia kwa sababu Boom Advance wananidai.
Eh.
Kwa hiyo sasa hivi hapa nimetoka kuconfirm huko, nafikiri CRDB bado watachukua tu chao. Yeah.
Ah, okay, asante kwa time.
Ya, nashukuru.
Mzima. Unaitwa nani? Mbona nikimbia?
Sielewa amani ghafla.
Tulia, tulia, ni vitu vya kawaida. Unaitwa nani umesema?
Kweli.
Unasoma kozi gani?
Basi.
Una boom?
Tayari.
Boom limechelewa kutoka. Nataka kufahamu boom lako ulivyolipata tu sehemu ya kwanza limeenda wapi?
Sasa hizo taarifa za siri kwa sababu ni matumizi yangu binafsi.
Matumizi binafsi. Kuna ile hali, kuna mtu unaweza ukawa na madeni mengi, alafu kuna watu boom, unajua kuna mbunge fulani alisema kwamba wanachuo wanatumia vibaya. So sehemu hiyo vipi, ulikuwa umelipa madeni au?
Hamna, kila mmoja ana namna anavyotumia hela zake. Kwa hiyo huwezi ukanisemea kama kuna madeni natumia. Mimi hela yangu tu matumizi yangu.
Okay. So ume experience kuwa na marafiki ambao wanatumia labda hela zao hasa za boom vibaya?
Sijawahi kwa sababu sina desturi ya matumizi ya hela zangu.
Mambo, unaitwa nani? Unasoma kozi gani? Okay, so wewe ni mnufaika wa mkopo, sio? So boom limechelewa sana kutoka hapa, sio? Natamani kufahamu sehemu ya kwanza ambayo labda boom lako umelipeleka, wengi nimewasikia walikuwa na madeni mengi kinoma, yani kwa sababu boom limechelewa madeni yamekuwa mengi. Wewe boom lako unalitumia vipi?
Mimi kiukweli nilikula ada, kwa hiyo nimelipa ada yote. Sina hata mia.
Kwa hiyo hapo hela yote umepeleka kwenye ada.
Eh, yote.
Ilikuwaje ukala ada?
Tamaa tu, nilipewa hela nikala. Nyumbani hawajui.
Okay, neno moja kwa wanaotumia boom vibaya na wengine kama hivyo wamepiga ada. Wewe bahati yako umeweza kulipia ada. Unawaambia nini?
Tumepewa kwa ajili ya yani kujikimu, tusitumie ovyo ovyo. Kama unaweza kutumia vizuri ni vizuri, unaitumia vizuri. Sio ovyo ovyo unakula mara umekula ada kama mimi.
Okay, asante kwa time.
Haya, poa.
Okay, so nipo na mtu mwingine hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Eventus Kaijage Studios.
Kozi gani, mwaka ngapi?
Nasoma kozi ya maendeleo ya jamii mwaka wa tatu. Yes.
Umeulamba na suti.
Thank you, asante, nashukuru.
Okay, mimi najua boom limechelewa kinoma kutoka.
Yeah.
Unaona eh? So natamani kufahamu matumizi yako ya boom pamoja na madeni ambayo ulikuwa nayo hapo kutokana na boom kuchelewa na kila kitu.
Yeah, ni kweli boom lilichelewa na of course sisi kama wanafunzi unatakiwa uwe na kitu kinaitwa extra.
Okay.
Sasa kama hauna ndo changamoto.
Yeah.
Namshukuru Mungu mi madeni yalikuwepo lakini sio kivile. Ni madeni ambayo naweza kuyamanage. Si ndio?
Okay.
Lakini kwenye madeni unajua bumu ni lina vitu vingi. Yaani bumu naweza nikaliongelea kama ni kitu ambacho kinaitwa multi-purpose. Sijui unaelewa?
Okay.
Yaani bumu serikali inatupa la chakula, si ndio? Lakini linapomfikia mwanafunzi ndio hilo unalipia kodi, ndio hilo unakula, ndio hilo unavaa, ndio hilo unaongezea ada.
Yeah.
Yaani Ina contain vitu vingi, upate bando, upate other facilities za kusoma, kwa vitu ni vingi by the way.
Okay.
Yeah.
So pamoja na yote nasikia Boom ina tabia ya kuisha mapema sana. Yaani Boom unaweza ukapokea leo ukaambiwa wiki hii hii pia imeisha. Hivi hiyo ni kweli kwa asilimia ngapi?
Ni kweli, ni sahihi kwa wanafunzi wengi. Unajua kila kitu huwa kinahitaji backup, si ndio?
Okay.
Kwa wanafunzi tuna matumizi mengi. Ingawa wanasema kweli unaweza ukalimanage, kuisha kwake ni kwamba kwa wanafunzi wengi linaingia ushakuwa na deni ya almost 300,000, si ndio?
Yeah.
Una deni ya almost 300,000 alafu kuna other needs unahitaji wewe kama wewe.
Yeah.
So it's obvious litaisha tu. Yaani ni mapema, utaenda tu utaenjoy kidogo kama 20,000 na nini, lakini sio kwamba wanafunzi wanaenjoy kivile.
Yeah.
No, linakuta madeni ni mengi.
Okay. Asante kwa time yako.
Yes, thank you.
Okay. Okay, so tuko na mwingine hamambo.
Poa, naitwa Ana.
Unaitwa nani? Mpendeza. Asante. Okay, so wewe kama mnufaika wa Boom, natamani kufahamu pamoja na kwamba Boom limechelewa sasa hivi, unataka ulikuwa na madeni nini, hujamaliza ada. So Boom lako wewe unalitumia kufanya nini?
Kwa upande wangu mimi boom langu nalitumia kwa kulipa ada, maana cause ndo hivyo yani kwenye upande wa boom yani ndo kuna ile kulipiwa na serikali na hii boom ya kawaida ya meals and accommodation, lakini kwa upande wangu mimi boom langu nalitumia kulipia ada hivyo yani.
Yeah. Okay. So pamoja na issue zote ambazo zinatokea, kuna watu wanatumia sana vibaya Boom, si ndio? Wewe una lipi la kuwashauri watu ambao wanatumia vibaya Boom?
Hamna cha kuwashauri kwa sababu ile hiyo pesa tunayopewa na serikali sio kwamba tumepewa ya kutumia tu kwenye matumizi mengine ambayo yani naona hayapo favor na ile hela uliopewa.
Yeah.
Kama sio wanafunzi tumepewa ile hela ya boom yani pengine kukidhi mahitaji yetu hivyo yani. Kwa hiyo mimi na kuwashauri kama yani watumie yani hela waliopewa kutokana na hitaji lao la hiyo hela waliopewa.
Okay. Yeah, asante kwa time yako.
Asante.
Tuko na wanasheria hapa. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, za kwako?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Bahati Wilson,
Mwaka wangapi?
mwaka wa pili sheria.
Hapo mwaka.
Collins wa pili sheria.
Okay, so mi natamani nielewe, nifahamu matumizi yenu ya Boom, sio kwa sababu tunajua hapa chuoni sasa hivi limechelewa kutoka. So pamoja na kuchelewa kwake, wewe umeweza kulitumia vipi Boom lako?
Mimi binafsi sio mnufaika wa Boom, lakini na marafiki ambao wengi ambao ni wanufaika.
Okay.
Kutokana na kuchelewa kwa Boom, du wengi naona walikuwa wanalipa lipa sana madeni na malipo ya ada.
Hapo wewe umetumia vipi Boom lako?
Kimsingi mimi kwenye boom langu kwa matumizi yake na nimeweza kulitumia katika matumizi mbalimbali. Kwa mfano nimeweza kulipa kodi, lakini pia nimeweza kutumia boom hilo katika kuclear baadhi ya vipengele nilivyokuwa navyo.
Okay.
Sasa kama wanafunzi tena.
Yeah.
Alafu pamoja na hayo nyumbani kidogo nasaidia kidogo hivi maisha yanasonga.
Okay. So kuna washikaji zako ambao unafahamu wana matumizi mabovu kidogo ya Boom, yani wanatumia namna ambavyo sio?
Kwa mashikaji zangu najaribu kuwaelewesha, lakini kwa nilionao mimi sidhani, hapana.
Yeah. Hapo kuna washikaji zako gengeng ambao wanatumia vibaya kidogo Boom.
Mashikaji hapana, sio mashikaji zangu, lakini ndio kuna watu nawajua ni wanufaika wa Boom.
Eh.
Natokea wamepata Boom mpaka sasa hivi sijawahi kuwaona.
Hivi ni kweli kwamba Boom huwa linawahi kuisha?
Yani sidhani kama linakaaga wiki 2.
Eh. Kwamba Boom lako ishaisha?
Wiki 2 nakuwa lishakata.
Au rafiki zako Boom wanaonekana bado wanalo au limeshakata?
Likiisha nitaanza kuwaona, lakini nahisi mpaka sasa hivi bado wana.
Okay, so ni muda muda kidogo. So natamani kusikia mna neno gani kwa washikaji zenu au wanaotumia Boom vibaya, na wewe umeseti vipengele vyako umemaliza. Kwa hiyo saizi mtonyo bado upo au umekata wote?
Mtonyo kuna ile kinda mfuko kile huwa hakikosekani.
Okay.
Yeah.
So okay. So wewe unawaambia nini washikaji zako?
Waendelee kutumia hela ya serikali vizuri.
Alright, sawa.